Yes, mtoto aliingilia kidogo. Yes, anamjua Shilole. Kwa kama mnavyojua
Bwana, nina story kutoka kwa Nandy. Of course kuna hii video ambayo ana msifu Shilole ambaye amefungua mgahawa wake kwa mara nyingine tena Dar es Salaam. Of course ulikuwa unapatikana maeneo ya Kinondoni, baadaye ukawa umeondolewa kwa sababu ya kupisha ujenzi wa kituo cha afya. So kutokana na hivyo basi Shilole akawa amepewa eneo jingine akajenge mgahawa wake ule maarufu kabisa wa Shishi Food. So akawa amehamia maeneo mengine kabisa tofauti na pale pa awali. So ilimchukua kama mwezi na kitu kujenga hilo eneo lingine, kuweka mazingira fresh ili kwenda kuanza kazi upande huo mwingine. So baada ya kukamilisha, amezindua, watu mbalimbali wamekuwa wakimpongeza, wamefika pale kula chakula na nini kwa kumpa pongezi kwa kazi kubwa ambayo ameifanya mpaka amerejea kwenye eneo hilo na ameendelea kupata wateja wengi sana tofauti hata na alipokuwa awali kule. So kutokana na hilo, miongoni mwao ni pamoja na Nandy. Sasa Nandy alijirekodi hii video, inaonekana yeye alishindwa kufika ile siku kutokana na ubizi ama alikuwa safari. Kwa hiyo ameamua kumtumia tu salamu kwa kujirekodi ama kujisnap hapo na kutuma moja kwa moja kwa Shishi ili ku appreciate kile ambacho amekifanya. Sasa Shilole ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Nandy wakati anazungumza kuna sauti ya mtoto inasikika. Nimependa tu vile ambavyo Nandy anaongea alafu mtoto akawa analia pembeni mtoto wake. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunaisikia sauti ya mtoto wa Nandy. Umeona, inaonekana alikuwa nyumbani tu akawa anajirekodi sasa hiyo video ili amtumie Shilole. Sasa kati anamrekodi mtoto huku akasikia, mama leo nalia, wacha Watanzania wanisikie. Nandy bwana anamficha kweli kweli mtoto wake. Hakuna hata mmoja ambaye ameshamuona mpaka hivi sasa. Umeona, iko private kabisa na hata jina hataki kulitaja. Akiulizwa na vyombo vya habari anakwepa kabisa, hataki mtoto wake afahamike. Lakini mwisho wa siku pengine anasubiri ajapate madili makubwa, watu waweke pesa. Unajua tena siku hizi mastaa wetu hao, Tanzania imebadilika siku hizi. Kwa hiyo ukiwa na mtoto tu kumtoa hadharani pia inaweza ikawa ni deal kwa kampuni fulani, ukapata ubalozi, ukapata pesa nyingi sana. So pengine ndo anaweka hivyo ili watu wawe na tension kubwa, siku akiamua kutaka kumtoa anapiga hela nyingi sana. Sasa kutokana na hilo nikasema sio vibaya kusogezea hii video tujaposikie sauti. Sasa wakati Nandy anaongea, mtoto akawa amelia pale mpaka Nandy akatopisha kidogo na nini. Hebu enjoy ka video haka.
Hello, mambo vipi? Chegernandi Kid African Princess bana. Mimi sijui hata nimuelezeje dadangu Shilole. Hata ukimuelezea asubuhi mpaka usiku huwezi kumaliza. Lakini nachojua ni dada mmoja ambaye ni mpambanaji sana. Roho safi, mtoa fursa anapopata fursa kwa gawa dogo zake. Yaani mnyamwezi. Mimi nikwambie tu dadangu, hongera sana sana na sana na sana na sana na tena na tena. Kama mnavyojua Shishi Food. Yes, mtoto aliingilia kidogo. Yes, anamjua Shilole. Kwa kama mnavyojua Shishi Food ilikuwa imefungwa, lakini dada yetu mpambanaji kapambana, hashindi kitu. Tunaifungua tena Shishi Food. Kijito nyama. Slogan ni moja tu, amka tena na tena. Yaani hamna kulala, ni kuamka forever. Big up my sis, ni kula kujigaragaza.
Bila shaka umesikia vizuri na umepata picha fresh kabisa kuhusiana na hii story. Tafadhali subscribe hapo, endelea kukaa na sisi kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi, kwa sababu sasa tunapatikana Facebook, Instagram, bila kusahau TikTok pamoja na Twitter. Jina ni moja tu, ni Msasa Online. Bwana Msasa kisasa zaidi. Bye.